Mwenye alipatiwa kazi ya deputy president akaharibu kazi, akashindwa. Si alishindwa? Ya, alishindwa kwa sababu alipewa kazi, badala ya kusaidia mkubwa wake anaenda kupigana na yeye. Yes, ndio nawaambia kuna elimu ya shule na kuna elimu ya maisha. Hii elimu ya maisha ndio hata umuhimu zaidi kuliko elimu ya kitabu. Unaweza kuwa na elimu ya kitabu lakini hauna elimu ya maisha. So anaenda pale anasema hata mimi ni rais kiasi. Bana, there can only be one leader at a time. Yeah. There can be only one leader at a time. Huwezi kuwa na leaders wawili. Hata nyumbani si baba ni mmoja jameni. Yeah, there is only one leader at a time. Na hakuna haja ya kupigana na wale wako mbele yako. Kwa sababu nyinyi niwaulize akina mama wa Tharaka Nithi, hii kiti ya deputy president si ni kiti kubwa sana? Such a big seat kwa serikali zima yote, kwa executive, kwa judiciary, kwa legislature, yani dunia yote hii, hata watu ya uniform, ati ni mtu mmoja tu ako juu yako. Only one person. Hiyo ni kiti ya kuchezea? There is only one person who is ahead of you, na hiyo ni rais. Mtu mmoja tu. Nikisema kitu, ule mtu tu anaweza sema hapana, ni mtu mmoja, sio wawili, sio watatu. Sasa mtu akibarikiwa na Mungu, kwa sababu hiyo ni neema, apike pale, unaanza kiburi, unaanza sijui nini, mashindano. So ule mtu akafukuzwa, sio mimi nilimfukuza, alifukuzwa na watu wote, hata wa kutoka kwao, mpaka wabunge wa kwao ndio walikuwa mbele hapo wanasema kwenda kabisa. Yaani nikajiuliza, yani mimi nitakuwa mtu aina gani? Saa hii ni deputy president, alafu ati mbunge wa Tharaka, wa Mara, wa Chuka ndio anaenda kule Nairobi kusema huyu mtu atolewe. Si mimi nitakuwa mtu kumbavu sana? I cannot allow it. Ati kina Kareke, kina Murugara ndio wameenda sasa kusukuma huko Nairobi litolewe. Watu najua my own brothers. Si afadhali niwaite ama na wazee hapa tuongee tusikizane jameni.